Jamani, kabla hajazaa hawa watoto mama yake alikuwa na mimba. Nikamwambia lazima mama yako atazaa. Alikuwa na mimba tu.
Yaani alikuwa na mimba.
Hebu endelea.
Mara ya kwanza nilipokuja hapa nikamwambia kwa nini mamangu ana mimba muda mrefu, kila akienda kufanyia ultrasound hamna mtoto wala hamna nyama za tumbo, yaani hamna kitu, anasema hana ujauzito, hadi kadi za kliniki akanyang'anywaga. Nilipokuja hapa kwani alivyomuombea akaenda kufanyia ultrasound akaambiwa mtoto anacheza kawaida na akaambiwa aanze kliniki upya. Aya, juzi ilikuwa sijui Alhamisi hapa kwani alikuwa ananiombea akaniambia pia aliyemshika mama yake afunguliwe kupitia mimi. Siku hiyo hiyo mama yangu ndo alikuwa anajifungua na amejifungua mtoto wa kike na wanaendelea vizuri kabisa.
Oh, mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema maajabu haya. Kwa hiyo alikuwa na tumbo kubwa na anahisi kabisa ana mimba lakini hazai.
Ndio. Ndio, na alikuwa anaenda kila hospitali, hamna hospitali hajaenda. Yaani anaenda anafanyia ultrasound, akienda hospitali nyingine anaambiwa ana nyama za tumbo, akienda hospitali nyingine anaambiwa hamna kitu. Lakini nilipofika hapa nikakushirikisha, yaani siku hiyo hiyo ulipomwombea, akaenda hospitali akafanyia ultrasound, mtoto akaonekana na akaambiwa aanze kliniki, akapewa kadi ya kliniki akaanza kliniki upya. Yaani na juzi ulipomwombea hapa ndo yaani akaniambia ameshajifungua mtoto wa kike.
Ndio. Oh, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kupitia madhabahu hii ya uzima na amani, wa mama wote walio wajawazito lazima watafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaamini na la kwako Yesu anatenda?
Amina.
Unaamini na kwako pia litawezekana?
Amina.
Sema na kwangu litawezekana. Mbona hiyo litawezekana unatamka kidogo? Sema na kwangu litawezekana.
Na kwangu litawezekana.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ilikuwa tangu mwaka gani?
Yaani kuanzia 2017. Yaani alikuwa na mimba kuanzia 2017. Yaani mimi kwa yaani hata alikuwa sina hata dalili ya yaani na lilikuwa ni kubwa, mara linakuwa, mara linapungua, linakuwa, linapungua.
Kwa tumbo lilikuwa kubwa kabisa.
Hatimaye mwisho ikaja ikawa ni kubwa, hamna hata kupungua. Yaani mpaka alikuwa ni mweupe, yaani mweupe kabisa. Yaani mpaka akawa mweusi kwa sababu ya mimba. Yaani ilipofika tu hapo. Yaani juzi tu yenyewe ulivyokuwa unaniombea na siku hiyo ndo alikuwa amejifungua. Yaani ndo siku hiyo hiyo alikuwa anajifungua.
Oh. Oh. Anaitwa nani mamako? Jina lake?
Angelina.
Angelina.
Ndio.
Nyanya mkono wako juu nitamke, nimshukuru Yesu kwa ajili ya Angelina. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Angelina. Inawezekana wakati una sahihi wako wanawake ambao nao wanashika ujauzito lakini hazai. Muda hata wa kufika wa kuzaa hazai. Ninatamka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo Yesu umeweza kumfungua mama yake anaitwa Angelina, ndivyo ambavyo Yesu hata huyu ananitazama naye anafunguliwa, anaamuru kuanzia sasa. Na kama una mahali popote, hata mtu ambaye tumbo lake alishiki ujauzito au yule ambaye ana mimba lakini hazai, yani muda wake unafika lakini hapati uchungu wa kujifungua, ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, pokea na iwe kwako na Yesu akutendee, na imekuwa kwako sasa kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Sema amen. Sema amen.